Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa darasa la saba uliofanyika Oktoba 7 na 8 mwaka huu. Katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Dr. Charles Msonde amesema ufaulu kwa mwaka huu umeongezeka kutoka asilimia 81.50 mwaka 2019 hadi kufikia asilimia 82.24 mwaka huu. Safina Yasin ameandaa ripoti zaidi.
Oktoba 7 mwaka 2020, watahiniwa 1,009,586 sawa na asilimia 98.60 waliingia vitani. Vita ya mitihani ya kumaliza elimu ya msingi. Wasichana wakiwa 524,456 sawa na asilimia 98.82 na wavulana wakiwa 485,130 sawa na asilimia 98.85. Baada ya takriban mwezi mmoja na wiki mbili sasa, matokeo yametoka, ufaulu ukiwa umeongezeka.
Idadi hii ya watahiniwa waliofaulu ni sawa na asilimia 82.68 na hii ni ongezeko la ufaulu la asilimia 1.18 ikilinganishwa na ufaulu wa asilimia 81.3.50 ilivyokuwa mwaka wa 2019.
Na baadhi ya shule na mikoa ikaibuka kidedea.
Ya kwanza kitaifa ni God's Bridge, hii iko Mbeya. Ya pili ni Bunazi Green Acres, hii iko Kagera. Ya tatu ni Twibok, iko Mara. Shule ya nne ni Kwema Modern, iko Shinyanga. Ya tano ni Graiyaki, iko Mara.
Dkt. Msonde amewataka wahusika wote wakiwemo wanafunzi, shule, wazazi kuzingatia uadilifu na kuepuka udanganyifu katika mitihani ya kidato cha nne na mtihani wa darasa la nne unaotarajiwa kufanyika tarehe 25 mwezi Novemba. Safina Yasin, TBC.